Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimtumbua January Makamba katika wadhifa wake wa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini hasa sababu ambayo ilipelekea Rais Samia kumtumbua January Makamba. Na ikumbukwe tu kwamba January Makamba sio mara yake ya kwanza kutumbuliwa. Aliwahi kutumbuliwa pia na hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa katika video hii tunakwenda kuangaza sababu ambazo zilipelekea Rais Samia amfukuze kazi ama amtumbue January Makamba, lakini pia tutakwenda kuangaza maisha yake January Makamba na ndoto yake ya kuja kuwa rais wa Tanzania ilivyozima kama mshumaa ghafla binivu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Wacha tuangaze historia yake kwa ufupi tu. January Makamba alizaliwa mnamo tarehe 28 Januari ya mwaka wa 1974. Hivi sasa na umri wa miaka 50. Sehemu alipozaliwa ni Singida nchini Tanzania. Ripoti hizo hizo zinaeleza kwamba January Makamba katika familia yao yeye ndiye mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne. Baba yake na January Makamba anaitwa Yusuf Makamba, ni kigogo wa chama tawala kinachotawala nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM, na aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka hapo utagundua ya kwamba ukoo ambao anatoka January Makamba ni ukoo wa siasa. Baba yake aliwahi kuwa mtu mkubwa kweli kweli katika Chama cha Mapinduzi. Hivyo mpaka hapo January Makamba ni mtu kutoka katika CCM, kwa maana CCM ipo damuni kutokana na historia ama background ya baba yake mzazi. Mara baada ya January Makamba kuwa mkubwa na kujitambua na kuingia katika harakati za siasa, hakika January Makamba aliamua kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Ikumbukwe tu ya kwamba baba yake mzazi Mzee Yusuf Makamba alikuwa tayari ameshakwisha kumtengenezea njia, hivyo aliingia kirahisi sana katika Chama cha Mapinduzi na mwisho wa siku akagombea ubunge kupitia jimbo la Bumbuli katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Hakika January Makamba alibahatika kupita na akachaguliwa kuwa mbunge katika wilaya hiyo. Hakika ilikuwa ni furaha katika familia yake. Hapo awali nilikwambia kwamba January Makamba hajatumbuliwa kwa mara ya kwanza, kwa maana Rais Samia alimtumbua, lakini hata Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimtumbua. Hapo awali ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. Magufuli aliwahi kumteua January Makamba na kumpa wadhifa wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Hivyo basi January Makamba alipewa wadhifa huo na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alihudumu katika wadhifa huo, lakini Rais Magufuli kuna mambo aliyaona hayako sawa kwa upande wa January Makamba. Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kumtumbua January Makamba katika wadhifa wake huo aliyompatia, wadhifa wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Watu walitoa minong'ono mbalimbali kuhusiana na Rais Magufuli kumtumbua January Makamba. Kila mtu alisema la kwake, kila mtu akasema kile ambacho yeye anajisikia. Lakini alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akaingia madarakani makamu wa rais, ambapo kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akamrudisha January Makamba na akampa cheo cha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, moja ya cheo kikubwa kweli kweli, miongoni mwa cheo kikubwa katika serikali ya Tanzania. Lakini mwaka huu wa 2024 hivi karibuni tu, mnamo tarehe 19 January Makamba alitumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini tena Rais Samia amemtumbua January Makamba? Swali hili watu wengi wamekosa majibu, lakini kuna tetesi mbalimbali ambazo zinazagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tutakwenda kuziangaza. Mtazamaji wa Bongo Super Media, ni kukumbushe tu ya kwamba wakati Rais Samia anamtumbua January Makamba na wenzake, January Makamba kwa kipindi hiko hakuwa jijini Dar es Salaam na wala hakuwa nchini Tanzania. Taarifa mbalimbali zinaripoti ya kwamba alikuwa nchini Ghana anaendelea na shughuli zake. Hivyo basi taarifa za kutumbuliwa kwake alizipata akiwa nchini Ghana. Sasa katika zile story ambazo zina trendi kwenye Mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mitandao ya Twitter, YouTube na Instagram pamoja na Facebook, zinaelezea kwamba za ndani kabisa kuna sauti ambazo zilivuja zikimuhusisha January Makamba kuwa ana mipango ya kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ni miongoni mwa mtu ambaye alionyesha uchu mapema, anapenda kuja kuwa rais wa nchi ya Tanzania kwa sababu hata umri pia unamruhusu. Miaka 50 ni umri ambao unapaswa ama mtu anastahili kugombea nafasi ya urais. Hivyo basi ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia kuwa kimesababisha yeye atumbuliwe kuwa na tamaa ama kuwa na ndoto ya kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mipango yake alikuwa akiendesha taratibu taratibu. Ni miongoni tu mwa tetesi ambazo zinazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Hata baadhi ya media zimeripoti kama Wasafi Media zinaeleza kuwa January Makamba alianza mipango yake ya kuja kuwa rais chini chini. Hivyo pengine ni moja ya sababu ambayo ilipelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amfute kazi January Makamba. Haya bwana, January Makamba akatumbuliwa kwa mara ya pili katika uongozi mmoja, yani katika uongozi wa Magufuli alitumbuliwa, na katika miaka 5 iliyosalia Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ameimalizia miaka ya Magufuli, pia alimrudisha kisha akamtumbua. Hivyo katika uongozi wa Magufuli January Makamba ametumbuliwa mara mbili. Wacha tuangaze maisha yake binafsi January Makamba. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba January Makamba mke wake anaitwa Ramona Urassa, na katika ndoa yake amebarikiwa kupata watoto wawili. Huyu ni moja kati ya kiongozi wa serikali ambaye amefanya kazi yake kwa muda mrefu kweli kweli katika Chama cha Mapinduzi CCM, na baba yake ni mtu mzito ama alikuwa ni mtu mzito sana katika Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na sakata la January Makamba na ndoto yake ya kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyozima kama mshumaa ghafla binivu mara baada ya kuwa anatumbuliwa mara kwa mara, kisa taarifa zake kuvuja na uongozi kuzipata taarifa zake. Hivyo ndivyo ambavyo January Makamba anaanguka mara kwa mara. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.